Niwapongeze kwa nafasi nilionayo ambao Mheshimiwa Rais ameniteua, ameniamini nimsaidie kuongoza kipande hiki cha nchi, mkoa wa Dar es Salaam, na kutatua kero za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwaambie tu, nimesikia mliosema, niwaahidi mtapata faraja kubwa. Haya yote yatakuwa ni historia. Hii Kigamboni haitakuwa kama mnavyoona Dar es Salaam pale mjini pale katikati na sehemu zingine. Hata gari kama inatokea moto nyumba nyingine gari haiwezi kupita, si ndio? Hii Kigamboni itapangwa na tayari ina mpango mzuri unaoonyesha kwamba mji utakuwa namna gani, kipi kifanyike wapi. Mimi niombe wenye viti wa serikali za mtaa na watendaji wa serikali, tusiruhusu sasa watu kuvamia kujenga ovyo ovyo. Sehemu za wazi zibaki kuwa wazi, sehemu za zahanati zibaki kuwa sehemu za zahanati, nyumba za ibada zibaki kuwa sehemu za nyumba za ibada, sehemu za mashule zibaki kuwa sehemu za mashule. Na sisi wengine mtukaribisha, tutakuja. Mimi na mimi sitaki kukaa kwenye vurugu huko, napenda hali hii. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Rais anawapenda sana, ana mipango mizuri sana juu ya wilaya ya Kigamboni. Haya yanayofanyika hapa na KC Land tunayajua, ndio maana mimi nimekuja. Mimi siwezi kuja kwenye sehemu ya mambo ya ovyo ovyo na mambo ya kitapeli tapeli, hapana. Ndio sababu pamoja na ugumu wa ratiba yangu, pamoja na changamoto ambazo tunapambana nazo, kwa kujua kinachofanyika ni kwa ajili ya faida wananchi, nimesema lazima nifike mwenyewe. Nimefika leo, nitarudi tena kuweza kuona maendeleo. KC Land, Mheshimiwa Balozi na uongozi mzima, mmenipa heshima hii ya kuja hapa, na mimi sitaki kuwa sehemu ya vitu vya ovyo ovyo. Tusiwapige wananchi hawa changa la macho. Sisi tunawahakikishia tutawapa ushirikiano wa kutosha, ili mradi mwisho wa siku nyie muweze kupata mnachostahili, wananchi waweze kufanikiwa maisha yao yawe maisha mazuri zaidi. Ni sera ya serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba serikali inatengeneza mazingira bora ya uwekezaji, ya kutoa huduma, ya kufanya biashara, na sekta binafsi na yenyewe inafanya wajibu wake. Mnayofanya haya, mmenieleza mnachimba, mmejenga vyoo, matundu ya vyoo, zahanati, mmetenga eneo na daraja, mmeshakuwa tayari kuchangia makaravati. Nitawasiliana na TARURA, wakala wa ujenzi wa barabara vijijini, tuone utaratibu unakuwaje na tunaweza kufanya nini, kwa sababu eneo hili lina watu wengi, eneo hili lina wakazi wengi, na eneo hili limepangwa. Nawashukuruni sana, nimechukua risala yenu, lakini kubwa zaidi nawapongeza wananchi. Mmeonyesha mapenzi makubwa sana kwa serikali yenu, mmeonyesha mapenzi makubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu, na mimi kama msaidizi wake ninaahidi kuwapa ushirikiano na kutatua changamoto zote ambazo tutaweza kuzitatua kwa haraka na zile ambazo zinahitaji utatuzi wa muda mrefu. Ninawashukuruni sana.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.